Umefungua Google Calendar? Kama ushafungua Google Calendar, iweke ionyeshe months. Inafaa kuwa kitu kama hii. Unaweza ona from date 1 to date 30 ya August. Kama umefika hapo, kuna hii part ya hapa top, hiyo itakuwa top left ya simu yako. Top left kuna 3 lines ziko hapo. Finya hapo ama uguze hapo, alafu uende kwa settings pale chini. Uki scroll utapata settings pale chini, the second last icon imeandikwa settings. Ukishafika kwa settings utapata kuna list hapo hivi yenye imeanza na general. Click that general. Sijui kama tumefika hapo general. Ukifika kwa general, kuna the 1 2 3 4, the fourth option hapo, alternative calendar. I hope tunaandamana. Kama umefika kwa alternative calendar, choose Hebrew calendar. Ukiklik hapo utaona Hebrew calendar number 4. Haya, kama ushafika kwa Hebrew calendar, you can now go back after umechagua hiyo Hebrew calendar. Sijui kama iko na button ya kusave juu yangu already. Nilikuwa nimeweka Hebrew calendar. Yes. Hapo kwa alternative ita list Hebrew calendar. So ukirudi nyuma mpaka hapa hivi utaona kuna dates ziko in bracket. Umefika hapo? Umeziona? So leo ikiwa tarehe 8 kwa Hebrew calendar ni tarehe ngapi? 25. Which month? Hebu angalia hapo chini ya August kama imeandikwa the months zenye August ina fall in. Kuna Av na Elul, si ndivyo? So ukitaka kujua which month it is, juu tuko 25, 25 inaisha like next week 30, alafu ianze tena date 1. Date 1 itakuwa Friday. So kama imekulistia 2 months, the first month ndio inaisha katikati, alafu hiyo ingine inaanza next. So tuko mwezi gani? Av. Av date 25. Alafu mwezi ambao tutakao enda ni Elul, kuanzia date 14 ya Gregorian calendar. Sasa date 14 itakuwa date 1 ya the month of Elul. The month of Av ni mwezi gani wa kibiblia? Ni mwezi wa 5. Alafu Elul ni mwezi wa 6. Sijui kama tunakumbuka. Nitafanya ka recap kidogo. So nataka tuende slide number, endelea tu. Nitakuwa nakwambia. So hizi ndizo zilikuwa objectives. Alafu tuliona kalenda ya Kiebrania iko na lunar months na solar year alignment. So it's a lunisolar calendar. Ina combine mwezi na jua ili kupata ile tarehe kamili ambayo tuko, na inatumika na sisi pamoja na Wayahudi, na ndio kalenda ambayo ni ya kirasmi kule nchi ya Israeli. Na nilikuwa nimewaonyesha vile ambavyo April ya 2026 ilivyokuwa, lakini sasa hata ukienda kwa hiyo kalenda yako ya Google itakwambia venye August tarehe ziko. Next. Tukakumbushwa kwamba hii kalenda ilitokana na Elohim. Na ilitokana na Elohim kwa njia gani? Tuliposoma Genesis 1:14 tulisikia ati Na Elohim akasema na kuwe mianga katika mbingu ambayo itagawanya mchana na usiku, na ziwe kama ishara na seasons. Sijui labda nimesahau kidogo, seasons kwa Kiswahili ni nyakati, I think. Nyakati na siku na miaka. Tuko pamoja? So hapo ndio kalenda tunaweza sema basis ya kalenda ya Kiebrania ni wapi? Genesis 1 verse 14. Kwamba tunatumia mianga ambayo iko juu mbinguni. Na hiyo mianga ni gani? Kuna jua, kuna mwezi na sometimes tunaweza hata refer to the stars. But jua na mwezi especially. Exodus 12 verse 1 tukasikia vile ambavyo mwezi wa kwanza ulivyoanza ama venye mwezi wa kwanza wenye tunatumia wakati huu ulivyoanza. So hapo ndio calculation ya mwezi wa kwanza wa Abib ama Nisan. Ni Elohim alitoa hiyo amri katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu katika Kutoka katika Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa kwanza tukaona vile ambavyo huo mwezi wa kwanza unavyoitwa. Unaitwa aje? Unaitwa aje? Abib ama Nisan. Tutajua ni kwa nini iko na majina mbili baadaye. Lakini ujue kwamba huo mwezi wa kwanza pia ni amri ambayo Elohim alitoa akasema mwezi huu ndio utakao kuwa mwezi wa kwanza kwenu. Kwa hivyo mtakuwa mnaukumbuka ili muweze kuweka Pasaka ama muweze kuweka the Lord's Supper yenye we do today. Na hii mwezi wa Abib kuna mahali itatutajia kuhusu seasons. Hebu endelea. Kabla tufike hapo nilikuwa nataka hapo tuone, hebu next slide, next, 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 enda next. Enda tu. Enda tu. Ehe, hapo. Rudi nyuma tu kidogo. Deuteronomy 16 verse 6. Inasema, but at the place which the Lord thy Elohim shall choose to place his name in there, there shall sacrifice the Passover at even, at the going down of the sun, at the season that thou comest forth of Egypt. So the other important thing ya kushika ni kwamba hii Pasaka ama hii mwezi wa Abib ilikuwa kwa season fulani, si season zote, ni at a particular season. So kuna umuhimu tena ya kujua hizi seasons katika nchi ya Israeli zilikuwa zinaenda aje, ndio ujue mwezi ya Abib pia ilikuwa inaangukia wapi. Haya, rudi nyuma. Hapo kwa hours. So tunajua kwamba nyuma nyuma. Yes. Tunajua kwamba wakati unakuanga umegawanywa kati ya hizi sections tano. Kuna masaa, kuna siku, kuna miezi na kuna nyakati na kuna miaka. So mambo ya masaa hiyo ni rahisi sana kwa sababu hiyo haijaibadilika hata kwa kalenda ya Gregorian bado ni vile ambavyo ilivyo, kwamba siku iko na masaa ngapi? 12. Alright? Na imegawanywa equally into 60 minutes, si ndivyo? Hata kwa Ibrania pia inakuanga hivyo 60 minutes each. So hiyo masaa 12 Yashua ndio alitukonfirmia kwamba siku iko na masaa 12. Kwa hivyo by extrapolation hata usiku iko na masaa ngapi? 12. Total inakuja 24 hours. Lakini ukienda North Pole na South Pole mahali hatuwezi ishi because ya baridi, usiku zinashikananga kama miezi 6, alafu mchana inashikana tena kama miezi 6. But arbitrarily ama hypothetically siku iko na 24 hours, na Yashua ndiye aliconfirm hivyo wakati mahali ambapo tunaishi. Hata usiku ikiwa mrefu na mchana ikuwe fupi, ama mchana ikuwe mrefu na usiku ikuwe fupi, siku moja ni 24 hours. Kuhusu days, hebu enda next. Tuko na cycle fulani ambayo hii it doesn't respect the calendar, but Iko na umuhimu yake kwa sababu hii cycle ndio Elohim alianza katika uumbaji. Si tunakumbuka kwamba aliumba kila kitu, mbingu na nchi na kila kitu ambacho kiko katika ulimwengu huu kwa siku ngapi? Sita. Alafu akapumzika siku ya saba. Kwa hivyo wiki iko na siku ngapi? Iko na siku saba, na hiyo haijaibadilika. Hata Warumi pia hawakubadilisha, lakini katika majina yao kuna kitu ambacho wali retain. Nani anaweza kumbuka ni nini? Shalom. Kwa pamoja. So majina ya siku kwa Kiebrania yanaandikwa hivyo na yanakuwa translated hivyo, ama katika kuyazungumza unayasoma hivi. So hii ni Yom Rishon, Yom Sheni, Yom Shlishi, Yom Revi'i, hivyo. So mpaka Yom Shabbat. Na Yom Shabbat ndio the only day that is named. Tuko pamoja? Shabbat inamaanisha rest, si ndivyo? Ni kupumzika. Kwa hivyo ni siku ya kupumzika. Hiyo siku imepewa jina. But hii ingine, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya kupumzika. Kwa pamoja? Kwa hivyo Yom Shabbat si hiyo, Shabbat si 7. Yom Shabbat ni rest, siku ya kupumzika. Na hiyo inatukumbusha uumbaji, inatukumbusha vile ambavyo Elohim alitupea amri. Lakini ukikuja kwa English unapata majina yao ya siku yanalingana na miungu yao. Kwa hivyo hii Yom Rishon ambayo ni Sunday iko named after the sun, okay? Monday iko named after moon. Tuesday iko named after a god. This god is the god of war. Okay? Inaitwa Tyrs. Tyr ama Tyrs. Tyrs Day. Hiyo ni honoring the Norse god of war. Wednesday pia iko named after a god. Anaitwa Odin. Ndio inaitwa Wednesday. Thursday iko named after a god anaitwa Thor, the god of war. Friday iko named after a god named called Frigg, na huyo ni the goddess of marriage, love and destiny. Hao ni kwa wazungu. Na Saturday iko named after a god, but this god is a Roman god of agriculture, anaitwa Saturn. Kwa pamoja? Wenye walisoma planets wanaweza kumbuka some of these things kama the planet Saturn, si ndivyo? Now tukienda kwa Warumi, because wazungu nao walichukua some of these things ama walikuwa na the same culture ya pagan worship kama Warumi. So Warumi, their Sunday and Monday ziko named after sun and moon. Hivyo tu venye ziko, but now the names of sun and moon in Roman ni Sol. Sol ndio the sun. Alafu kuna gani ingine? Sol ndio moon and Sol ndio sun, Sol, na moon ni Mani, Mani. Okay? So wali derive kutoka kwa Roman culture na wao wakaweka equivalent yao ni gani. So kama Sunday ni mna respect Mungu anaitwa jua, na sisi kwetu tuta respect huyo Mungu wetu anaitwa jua, but sasa tutabadilisha jina ya Mungu wetu mwenye anaitwa jua ambayo ni the sun, wenu anaitwa Sol. Hao wengine wanamuita Mani, sisi tunamuita moon. Ukienda kwa Tuesday, so Tuesday kwa the Roman calendar ama Roman days of the week, ndio unapata kulikuwa sasa na gods, and the Roman god of war kwa Warumi alikuwa anaitwa Mars, na that is the name that was given to Tuesday. Wednesday kulikuwa na god alikuwa anaitwa Mercury. Thursday kulikuwa na mungu alikuwa anaitwa Jupiter. Friday ni ama Freya kwa Warumi ni Venus. Na hii majina hata unaweza kumbuka, Saturday ni Saturn juu of the names of the planet. So in the Roman calendar, Sunday was Dies Solis, Monday Dies Lunae, Tuesday Dies Martis, Wednesday Dies Mercury, Thursday Dies Lavis, Friday Dies Veneria, Saturday Dies Saturni. A lot of details, but they are not necessary. You just know that kwamba katika Waebrania hawakuwa na majina kama ambayo tuko nayo, ni Sabato tu ndio ilikuwa named Yom Shabbat. Tukielekea kwa months next. So tukajikumbusha last time kwamba hizi ndizo miezi ambazo ziko katika Biblia, katika kalenda ya Kiebrania. Kuna Abib ama Nisan, kuna Ziv, Iyar, Sivan, Tamuz, Av, Elul, Tishri, Cheshvan, Kislev, Tevet, Shevat, Adar na Adar 2. Hii Tamuz normally haikuwa mpaka wakati ambapo watu walienda ama Waisraeli walipigwa wakaenda Babylon kwa exile. So before then ilikuwa fourth month. Hata ukiangalia kalenda zingine zina itanga mwezi wa nne fourth month. Because Tamuz tunakumbuka ni nini? Kwa wale ambao wako na kahistoria kidogo ya Christmas. Eh? Ni mtoto wa Semiramis, si ndivyo? Na Semiramis alikuwa nani? The wife of Nimrod. So Nimrod, who is mentioned in the Bible, had a wife alikuwa anaitwa Semiramis, na Nimrod alikufa kabla Semiramis akufe, alafu Tamuz akazaliwa. So huyu Tamuz kuzaliwa ndio alikuwa anasherehekewa on day 25 ambayo tunaitanga Christmas. So mtu asikudanganye ni Yahshua alizaliwa hiyo wakati, ni huyu kijana anaitwa Tamuz. So in order for Semiramis afanye watu wakuwa wanakumbuka Tamuz, akamfanyia sherehe, na hiyo sherehe ndio mpaka saa hizi huwa inakuwa celebrated kama Christmas. There is a whole detail about that, but maybe tutapata siku ingine ya kusoma kuhusu Christmas. So wakati hizi vitu zimeendelea katika huko pagan cultures na worship, zikafikia Babylon, na Babylon ndio walikuwa wame retain hiyo the fourth month yao ni Tamuz. So wana wa Israeli walipoenda wapi? Babylon. Wakati walikuwa narudi kuja kujenga temple mara ya pili, wakaleta some of those names with them. Jina la Bwana litukuzwe. Tuko pamoja? So there is a catch here because sometimes unaweza jipata ukiulizwa mbona tunatumia Tamuz na some other names here zenye zili originate Babylon. But ni venye zimekuwa mentioned na Bible na they were included in the Bible during the writing for to mark time. Tuko pamoja? So ile miezi peke yake ambayo ilikuwa na majina katika Israeli ni Abib, Ziv kabla ya Babylon. Abib, Ziv, Ethanim na Bul. Hizi zingine zote zenye unaona hazina majina mawili mawili ni majina ambayo yalikuwa derived from the Babylonian custom ama culture, na ndio ziko sometimes unazipata zikiwa mentioned in the Bible. But the only 4 months that have been named by the Bible and in Hebrew language ni the first month, second month, seventh month na eighth month. And there is a reason for it because hii ni Elohim mwenyewe alisema mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, muangalie na kuweka Pasaka kwa Bwana. Na mwezi wa pili kama umefail kumake ile Pasaka ya kwanza, mwezi wa pili pia ilikuwa na Pasaka yake ya wale ambao hawakumanage kuweka hii Pasaka ya kwanza. Hii ni somo ingine tutajifunza baadaye. Tishri ndio sasa ilikuwa mwezi wa kwanza tangu kuumbwa kwa ulimwengu, ndio ikakuja kubadilishwa katika Exodus. So hii pia ilikuwa named katika maandiko matakatifu na katika lugha ya Kiebrania na mwezi ambao ulikuwa unafuata. So mpaka hapo ukitaka kuyapata haya majina katika Biblia, na ndio hizi verses hapa, na najua tulisoma last time, so sitarudia sana kwa sababu ya wakati. Tuko pamoja? Asante sana. Sio recap inatosha? Alafu unaona mahali ambapo miezi ya Biblia inaangukia katika kalenda ya Gregorian ambayo huwa tunatumia. Ndio unaona Pasaka mostly inakuanga between April and March. March and April inaangukia hapo. Tishri inaangukia between September and October. Alafu Remember katika kalenda ya Kiebrania kuna Adar 2 ambayo inakujanga wakati wa leap year, na hiyo mostly inaangukianga March because inaongezwa ili season ziweze kulingana ama kuandamana. Tuko pamoja mpaka hapo? Asante sana. Tuende to the next slide. So hii verse inakuonyesha tu kwamba mambo haya yalitokana na Elohim. Ukiangalia Psalms 104 verse 19, sijui msomaji kama utatusomea haraka haraka tuone kwamba mwezi ilikuwa muhimu sana katika kuhesabu hizi siku. Inasema he appointed the moon for seasons, the sun knows it's going down. So mwezi unafaa kutuonyesha ama kutudividia seasons.
Aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati, jua latambua kuchwa kwake.
Kutua kwake. Kwa hivyo ni mambo ambayo yako nini, yako yametolewa katika Biblia. So initially the sighting of the moon used to determine the beginning of months. So wakati mwezi mpya imetokelezea, na tulikumbushwa hii wakati umeona ka crescent, ka kitu kadogo kama ka line kametokea hapo, unajua mwezi wa kibiblia umeanza. Hiyo hailingani na ile ati umeona date 1, hapana, ni kuangalia mwezi ndio unajua kwamba mwezi mpya umeanza. So hii ilifanyika mpaka wakati wana wa Israeli walienda Babylon. Baada ya kurudi kutoka Babylon ndio kukakuwa na a court that was called Sanhedrin. Na unakumbuka wakati wa Yeshua kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Council of Sanhedrin. So hawa ndio walikuwa wanatangaza mwezi mpya ikianza, kwa sababu kulikuwa na Wayahudi ambao wako abroad. So wakati Sanhedrin imeconfirm, mtu ameona, ameambia Jerusalem kuna mwezi imeonekana, wao wana confirm kweli kwamba hiyo mwezi imeonekana, alafu sasa wanapeana habari, na hiyo habari itaenda na messengers, itaenda na smoke, itaenda na zile signals za kitambo. Unajua hakukuwa na simu hiyo wakati ama barua. Barua zilikuwa, but zilikuwa zinachukua long. So the only easiest thing ni uwashe moshi. Mwingine akiona huko moshi imewashwa huko na yeye anawasha yake, ndio hiyo kijiji kingine pia inawasha yao, wanaenda wakicommunicate hivyo kwamba it's new moon. A new moon were holidays in Israel, zilikuwa zinakuwa celebrated. The official new moon was then communicated to the rest. To align it with the seasonal or agricultural cycle, Adar 2 used to be added depending on whether barley was ripe or not. So Adar 2 inaongezangwa kama barley kulingana na venye barley iko. Kama imeiva haitaongezwa. Kama imeiva mwezi wa 12, imefika ni Adar, barley imeiva, hakuna mwezi itaongezwa. Lakini wakati ambapo wamefika mwezi wa 12, barley haijaiva ama shairi hazijaiva, wanaongeza mwezi ya pili ili wangoje hii shairi iive. By the time mwezi wa pili inaisha ama mwezi wa Adar 2 inaisha, barley itakuwa imeiva, na kwa hivyo mwaka mpya utakuwa unaanza, ama Abib sasa ndio itakuwa inaanza hapo. Next slide. These are moon's phases, na tunajua new moon inakaanga hivi na inakuanga mostly on this side jioni, wakati mahali jua linatua tu. Jua ikitua unaona ka new moon hapo. Hapo ndio uta mark the beginning of the month. Full moon tunajua inakuanga inaonekananga pale at around saa 12, saa 1 unaona a very good moon yenye iko full. Hapo hivi ni date 14. So date 1, date 14. Hizi zingine zinakwambia date 7, date 7 ni hapa, hapa itakuwa 3 or 4 hapo hivi, alafu inaenda in that kind of a cycle. Next. So this is about seasons because seasons pia ni muhimu. Kwa sababu Passover lazima ifanyike in the season of spring. Okay? Na hii spring inaonyeshwa imefika kwa sababu barley imefanya nini? Imeiva ama imekomaa. Tuko pamoja? Yeah, that is the most important thing that you should note in this slide. Na zinafaa kuwa line na venye mazao yako. Tulikuwa tumesoma hiyo Deuteronomy 16 verse 6, alafu Leviticus 23 verse 11, verse 9 to 11. Hebu soma kwa Kiswahili msomaji.
Leviticus 23 verse 9 to 11.
Leviticus 23 verse 9 to 11 inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomtolea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele za Bwana, ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa.
Siku ya pili baada ya Sabato. Na hii Sabato ni Sabato gani?
Sabato.
Ni Sabato ya kwanza baada ya Pasaka. Ukisoma vizuri inajua tume summarize ama tumepick just kidogo. So ilikuwa Sabato ya kwanza baada ya Pasaka ndio walikuwa wanapeana kitu inaitwa first fruits. Na hizi first fruits ni za shairi ama barley. Hebu compare na Exodus 9 verse 31 to 32. Usikie wana wa Israeli walitoka Egypt katika msimu gani?
Exodus 9:31 32 inasema hivi: Kitani na shairi zilipigwa,
Kitani na shairi zilipi? Kwa English inasema nini?
zilipigwa.
Sijui kama uko na Biblia ya English.
And the flax and the barley was smitten.
Flax and barley was smitten. Kwa hivyo ni wakati ambapo barley ilikuwa inakuwa harvested.
Maana shairi zilikuwa na masuke na kitani zilikuwa katika kutoa maua, lakini ngano na kusemedhu hazikupigwa, maana zilikuwa hazijakuwa bado.
Yes, ngano haikuwa imeiva, ilikuwa bado. So wakati barley inaiva lakini ngano haijaiva, hapo ndio Pasaka inafaa kufanywa. Inakubali tukuzwe. Kwa hivyo hiyo ni which season according to the seasons zenye tunajua? The season of spring. Why do we say the season of spring? Next slide inaonyesha nini? Hebu enda next kabla tu. Yes, hapa. Hii ni agricultural cycle. So barley ikipandwa hapa inavunwa hapa. Ngano ikipandwa hapa inavunwa hapa. So barley inavunwa mwezi gani? March, ambayo ni Nisan, March April, ambayo ni mwezi wa Nisan ama mwezi wa Abib. Ngano juu inapandwa late inavunwa Sivan all the way towards the fourth month ambayo ni Tammuz. So the only thing that was ripe wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Egypt ni barley, lakini ngano haikuwa imeiva. So huu mwezi because unafall na ile season yenye barley inavunwa, ndio Pasaka inaandaliwa. Hauwezi andaa Pasaka wakati wa Sivan, hauwezi andaa Pasaka wakati wa Shevat kwa sababu ya barley. Tuko pamoja? So note that barley must be ripe. A very important thing. And the barley is always ripe. Ebu the slide before. Barley is usually ripe during the spring. Hapa Nisan ndio inaanza hiyo spring. Alafu Iyar na Sivan zina form spring. Hizi miezi zingine summer, autumn, alafu winter. So ukiangalia kulingana na maandiko matakatifu tunakumbushwa kwamba as long as dunia iko, wakati wa kuvuna, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati ni winter na wakati ni summer, ama wakati wa baridi hivyo, hata siku na usiku na mchana hazitaisha. Tuko pamoja? So hii mambo ya nyakati iko katika Biblia, the spring, winter, autumn na summer. Hizo ziko katika Biblia na hazitaisha kwa sababu hilo ni neno la Baba. Deuteronomy 11 verse 14, that I will give you the rain of your land in due season, the first rain. So first rain ni autumn. Unaona hapa? Hapa ndio watu wanapanda kwa sababu hizo ndizo first rains. Tuko pamoja? Elohim hata inyima mvua Israel wakati huu wa autumn. Na pia kuna wakati mwingine ambao kuna latter rain ambayo ni spring hapa, ili mavuno especially ya ngano yaweze kuiva. So hapa pia kutanyesha. Na hivyo ndivyo tunajua mwezi wa kwanza ambao ni wa Abib unaangukia spring, na hiyo spring hapo ndio barley inavunwa na tunangojea kuvuna Na hii wheat ndio itapeanwa. Kulikuwa na feast ingine ilikuwa inaitwa Feast of Weeks. Pia walikuwa wanapeleka ngano hiyo wakati. Next slide. Ni hiyo agricultural cycle, sitarudia sana, but nataka mnote kwamba zabibu zilikuwa zinavunwa wakati gani? Baada ya ngano kuvunwa, sasa ndio zabibu zinavunwa between the fourth month to sixth month ama to seventh month, hapo ndio watavuna zabibu. Next. Asante sana. Sasa tumefika, hiyo ilikuwa recap. Sijui nani ako na swali mpaka hapo. Umeona venye miezi ilikuwa inahesabiwa hiyo wakati. So kukakuja Yashua, hata wakati wa Yashua alikuwa anafanya the same thing na Sanhedrin ina confirm. Yashua akasema very soon the temple will be destroyed. Yaani hekalu litabomolewa, hakuna jiwe litakaa juu ya jiwe lingi, kwa sababu nitaibomoa na kuijenga kwa muda wa siku ngapi? 3. Kwa hivyo yeye alibomoa hilo hekalu kiroho na akalijenga kiroho kwa muda wa siku 3 alipokufa na kufufuka. Lakini Wayahudi hawakuelewa. Miaka kama 40 ambayo kwa sababu alikufa around 30 to 33, mwaka wa 30 to 33, 40 years later the temple ya Jerusalem ikapigwa na hakukuwa na jiwe ambalo lilibaki juu ya jiwe lingine. Sasa hizi wanasemanga kuna Western Wall ambayo ilibaki, but it is controversial kama hiyo Western Wall hakika ilikuwa ya temple. The site of the temple hata bado hawawezi jua ni iko wapi exactly. So kukakuwa na Wayahudi ambao walienda mbalimbali, kama wengine walienda mpaka Rumi, wakaenda Spain, wakaenda mpaka England, wengine wakaenda Russia, wengine wakaenda India kama kina mitume, because kuna mitume ambao walienda huko kupeleka injili. So kuna watu ambao walitoka Yerusalemu. Hata sasa hakujai kuwa na sacrifice tangu hiyo temple ikuwe iharibiwe hiyo mwaka ya 70. So juu ya hiyo Wayahudi walikuwa na shida sana kuikumbuka Pasaka. So venye walikuwa na hiyo shida, ilibidi waweze kuangalia hii mambo ambayo tuliambiwa na Elohim, tunawezaje kuifanya ili tuhesabu hizi miaka na siku na tujue ni wakati gani Pasaka itakapofika. Tuko pamoja? Kwa hivyo kitu ambacho kilikuwa kinawapeleka wahesabu ama wa calculate ni nini? Pasaka, kwa sababu lazima wangekumbuka Pasaka kila mwaka. So juu ya hii kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa, kulikuwa na Wayahudi wawili, sija wa mention jina hapa, but walileta reforms za calendar zilikuwa zinaitwa Hillel 2 reforms mwaka wa 400 AD ama 4th century, na hawa ndio walileta kuhesabu kalenda ya Kiebrania na wakakuwa na success ama walifanikiwa katika kufanya hivyo, na wakaleta sasa ile kalenda ambayo tunatumia. Hata ukiangalia sana ukisoma inakwambianga this is Hillel 2 calendar. Hebrew calendar ni hii Hillel 2 calendar. So this Hillel 2, kulikuwa na Hillel 1 yenye haiko inaingiana. So Hillel 2 ndio after hizo reforms zikafanywa ndio ikaingiana. Na hii ndio nataka tuangalie leo, hiyo calculation inafanyangwa aje mpaka sasa tuko na kalenda kama hii ambayo Google imeweka hapo kwa kalenda yao tunaweza tumia. So tukatoka kutoka kwa observation mahali tulikuwa tunaangalia new moon ikianza mpaka mahali sasa tunaangalia kalenda inasema leo ni tarehe ngapi? Tarehe 25. But imetolewa katika Biblia ama maandiko matakatifu na ina hiyo udhibitisho kwamba mahali ambapo hiyo tarehe iko hapo ndio kulingana na maandiko matakatifu na neno la Bwana inafaa kuwa. Next. So mwezi mpya, new moon, na hizo siku za mwezi huwa inahesabiwa aje? So mwezi mpya tumeona walitumia hiyo history ya new moon mahali ilikuwa inaangukia inaangukia inaangukia, so wakajua kati ya mahali hiyo crescent imetoka mpaka mahali crescent ya mwisho Hii sijawaambia. Shalom. Crescent ya kwanza unaona jioni wakati jua imetua. Lakini crescent ya mwisho ya kumalizia mwezi unaiona wakati gani? Nani anaweza jua? Utaiona wakati mahali jua inatua? Hapana. Utaiona jua ikichomoza asubuhi saa 12. So ndio utajua mwezi inaisha. Juu unaiona hiyo crescent wakati kabla jua imechomoza, hapo unaona ka crescent kidogo, alafu jua ikichomoza inapotea. Unaweza amka asubuhi wakati ukiangalia kalenda yako uone ni 29th ama 30th na hiyo mwezi inaenda kuisha, uamke asubuhi kitu saa 11 kukiwa na clear skies, utaona crescent, alafu jua inachomoza. Sasa hii inamaanisha mwezi inaisha. Alafu sasa tena hiyo crescent tutaanza kuiona upande huu. Sasa mwezi mwingine mpya imeanza. So alitumia hiyo calculation kujua the number of days ya mwezi mmoja ni ngapi. So wakati walifanya hiyo observation wakajua kwamba mwezi mmoja inachukua siku 29 kwa pamoja na dakika na masaa 12 na dakika 44. Juu of course ukifanya hiyo observation over like tuseme hata kama ni 20 years utakuwa na average. So siku 29, masaa 12 na dakika 44. So hii ilipelekea kwamba huwezi fanya miezi yote ikuwe date 29 because at the end of it all utakuwa una lose half a day, si ndivyo? Every month utakuwa una lose 12 hours. Every month utakuwa ukifanya miezi yote ikuwe 29 days. Na tena huwezi fanya miezi yote ikuwe 30 days because every month utakuwa una lose how many days? How many hours? Every month utakuwa una lose 12 hours, which are 6 days. So sisi tumefunzwa na ni ukweli kwamba mwaka inakuanga na how many days ya kibiblia? 360 ya kibiblia kulingana hata na calculation za prophecy. Wakati unaambiangwa wakati, nyakati na nusu wakati, si tunaambiwa ni 1260 days. Ukihesabu ati ni 360 plus 720 plus 180 itakupeleka kwa 1260 days. So tumefunzwa mwaka ni 360 days. But katika kalenda ya Kiebrania tuko pamoja? Mwaka si 360 days. Mwaka ni Shalom. Utakuwa umepoteza siku ngapi? Kama utapoteza 12 hours utakuwa umepoteza 6 days, si ndivyo? So mwaka inaangukia hapo between 353 to 355. Na ndio hii hapa nilikuwa nimewekea hapa. So mwaka inakuanga between 353 to 355 wakati miaka imehesabiwa na 12 months. Tuko pamoja? Hapa ndio kizungumkuti inakujia. So lakini kumbuka kuna mwezi huwa inaongezwa kama ile bale haijaiva. So wakati mwezi imeongezwa ndio bale iive, mwaka inakuanga na siku ngapi? 383 to 385. Tuko pamoja? Nani amepotea mpaka hapo? I hope tunaandamana. So a leap year iko na between 383 na 385, na a normal year iko na between 353 na 355. Now kuna kitu ambayo iliongezwa ili, because this is calculation. Tuko pamoja? This is not observation, it's just calculation to make sure that hii kalenda ambayo tuko nayo is as true as possible as kama tungekuwa tunafanya observation. So hii miezi miwili ambayo inaitwa Cheshvan na Kislev. Cheshvan na Kislev ni mwezi wa ngapi? Shalom. Cheshvan ni mwezi wa 8, Kislev ni mwezi wa 9. Tuko pamoja? So hii miezi miwili ina vary, siku zao zina vary. Zinaweza vary either 29 or 30 depending na kama hii mwaka inaonekana kama itakuwa refu ama fupi.
Na the reason why zinaongezwa ni kwa sababu ya kuna 44 minutes ambazo ziko hapa. Mnaona hizo 44 minutes? Hizo 44 minutes at some point zinaendanga zina form almost a whole day. That's why kuna variation hiyo ya siku moja kwa hiyo miezi miwili. So Cheshvan ama Kislev inaweza kuwa na 30 days ama 29 days depending on the calculation that has been done ya hiyo calendar. Next slide inasema nini? Hebu tuende. So we see that we have 12 months. Hii nisha sema, but it can be 13 wakati Adar 2 imeongezwa ili kungojea bale iive. And this is very complex because hiyo mwezi ambayo imeongezwa hata kama inaitwa Adar 2 huwa inaongezwa between Shevat na the real Adar, okay? So kama ni hii mwezi hii tunaona kwamba bale haijaiva, so tunaongeza Adar 2 kwanza, ile the added month ndio inakuja mwanzo, alafu sasa the normal month ndio inamalizia, ndio Abib yaanze. I'm saying that because kuna festival inaitwa Purim ambayo huwa inakuwa celebrated in Adar. So hiyo inangojanga Adar 2 ishe, alafu sasa Adar yenyewe ikifika ndio wana celebrate Purim. Tuko pamoja? Yes. Asante sana. So hii ina align, it aligns the lunar and the solar cycle. Yaani mwezi na jua zinaambatana, na pia nyakati ambazo ni za majira na nyakati za mavuno pia zinaandamana. Another point is that for a period of 19 years kwa hii calendar, ukianza sasa tuseme hii ni mwaka ya kwanza, uende mpaka mwaka ya 19 ambayo itafika 2026 plus 19 itakuwa around 2045. Now between 2026 na mpaka 2045, that period of 19 years, kutakuwa na how many leap years? 7. Tuko pamoja? Hii ni calculation yenye ishafanywa. So wanaongezanga miaka 7, wanaongeza kati ya hiyo miaka 19, miaka 7 itakuwa na Adar 2. Na hii positioning ya Adar 2 iko also calculated, hata unaweza predict hii Adar 2 itaangukia mwaka gani. Tuko pamoja? So hebu enda next. Nadhani hii nimeelezea kwamba leap year hii ni normal year, inaanza na Tishri. Mkumbuke kwamba kalenda ya Kiebrania inaanzanga na mwezi wa 7, although kwetu kwa sababu ya Passover tunaanzanga na Abib hapa kwa Nisan ama Abib. But kalenda yenyewe inaanzanga Tishri because hii ndio mwezi ambayo mbingu na nchi ziliumbwa ama zilikamilika kuumbwa. So wakati Adar 2 imeongezwa, hii Adar ambayo imeongezwa, hii Adar 2 inafaa kuwa hapa. Sorry, this is a mistake. Ikiongezwa inakuanga na how many days? 30. But the normal Adar kama ya hii mwaka iko na ngapi? Nani amefika hapo kwa hii kalenda? Angalia Adar itakuwa na around March. The one in bracket around March. Adar 1 to Adar 2. So Adar 1 itakuwa na 30. Adar 2, which is the real Adar, itakuwa na ngapi? Itakuwa na 29. Hata ukiangalia kwa hii kalenda hii ya the next Adar, hata hii ni leap year sasa, juu iko na Adar 1 na Adar 2. Hebu tuangalie yenye ilipita. Hii Adar yenye ilipita before Nisan ilikuwa na how many days? The one in bracket, Adar in bracket. Nani ameona ilikuwa na 29 days? Tuko pamoja? So the normal Adar iko na 29 days, but added Adar iko na how many? Iko na 30. Sawa sawa? So this is a misnomer hapa kidogo. So hii.
Inafaa kuwa hapa, alafu hii inafaa kuwa hapa. It's something that ni complex, but wachana nayo. What you should note is Cheshvan na Kislev inaweza kuwa na 30 days ama 29 days. Hiyo nilikuwa nishaelezea. But normally unaweza pata ikiwa ni 30 30 30, then 29 30 29 30 29 30 29 30, so zinaenda zikialternate hivyo. The same thing to this other side, which is a leap year. So hapa ukicalculate total utapata, unaweza pata it's either you have 353, 354 ama 355. Hapo you have 383, 384 ama 385. Those can be the lengths of the year. Ndio ile season iingiane na ile new moon iingiane na pia jua juu ina determine hizo seasons iingiane. Next slide. So nimewaambia in every 19 year cycle kutakuwa na how many years that are long? 7, si ndivyo? So this is how it is calculated. Okay? Kwa year 1 you have 12 months, year 2 you have 24 months, year 3 you have 36 months with an added month, so inakuja 37. Unaruka another 2 years unakuja a leap year, 1 month, 1 year unapata a leap year, 2 years unapata a leap year, 2 years unapata a leap year, 2 years unapata a leap year, then 1 year unapata leap year. Now the calculation iko very interesting. Hebu enda next.
Mwalimu,
Yes.
allow me ni kudisrupt kidogo. Sisi tukifunzwa tuliambiwa leap year ni yenye ni divisible by 4. Maybe kwa
Yes. Asante for the question. Leap year, naongea leap year in terms of Hebrew calendar. Leap year inamaanisha it's a longer year than normal. Tuko pamoja? So msichukulie hii leap year ni ya Gregorian calendar. Tunasema leap year ya Hebrew calendar, a longer year of a Hebrew calendar. Na hii longer year ya Hebrew calendar iko na 13 months, si ati iko na one extra day ya February. Hiyo ya Gregorian calendar ndio utasema leap year iko na one added day ya February, iko na February 29. But hii ya Hebrew calendar iko na an added month. Tuko pamoja? Asante sana. Tusiconfuse the two. Gregorian calendar wachana nayo kwanza, hiyo tumeiweka kando. Sasa hizi tuko kwa Hebrew calendar leap year ambayo iko na 13 months. So to calculate ili ujue kama hii mwaka itakuwa ni leap year ama haitakuwa leap year, you divide the Hebrew year by 19. So hii mwaka ni gani ambayo tuko ya Kiebrania? 57? Mkiangalia tu hata iko hapo kwa hiyo calendar.
86.
5786. Hebu divide 5786 by 19. 5786 by 19 inakuja?
304.
Nataka unipatie remainder.
304.5. Point five.
Wacha na 0.5. Remainder ni
Hiyo ni
like ni how many, ni miaka ngapi zitakuwa zimebaki? Umesema ni 304.
miaka, yeah.
Hebu multiply 304 times 19.
304 times 19.
304 times 19 ni ngapi?
57 76.
5776. Haya, minus 5786 minus 5776.
10.
57 86.
Na inaleta 10.
10.
Si ndivyo? Ikileta 10 hapo wanatuambia ni common year. Hebu enda the previous slide. Kwa nadhani itatuletea either year 11 hapo. The previous, not the next one. Previous. So kama ni 10 kulingana na hii table inafaa kuwa common year. Wondering why hiyo hesabu haingiani, because hata ukiangalia the Metonic cycle yenye tuko ni Metonic cycle Tonic cycle 305. Na inasema 5787 ndio itakuwa leap year, not 5786. Na kalenda yetu imetuambia tuko 5786.
8.
Hiyo ni mwezi gani? August. Ah, ni August. So hatujafika Tishri. Bado mwaka haijarukwa. But the next Pasaka mwaka itakuwa gani? Haitakuwa 5786, itakuwa 5787.
7,
7.
So ukiangalia 5787 divide by 19 utapata remainder ya 11, na hiyo remainder ya 11 ndio itakuja ikwambie position ya hiyo mwaka 5787 kwa hii cycle ya 19 years itakuwa ni ya 11.
11,
Kwa pamoja hapa ya 11, because the remainder ni 11.
11 years.
Ukidivide 5787 divide by 19 inakupatia remainder ya 11. So inakwambia hiyo kwa hii cycle ya 19 years hiyo mwaka itakuwa the 11th year. Hiyo ndio, hivyo ndivyo calculation ya the position of a leap year in a 19 year cycle inakuwa determined. Shalom.
Shalom.
Hesabu mingi.
Iko sawa.
Kwa sawa.
Hiyo hesabu ni mingi sana, but na hiyo tu ni kuwaonyesha venye hii 19 cycle ina determine the position of the year. Alafu ukienda next slide inakwambia this 19 year cycle ilianza the year 3661 before common era, BCE.
BC
Kwa hivyo calculation ama time kulingana na maandiko matakatifu ilianza lini?
3661
36, 61.
Miaka 3661 kabla.
kabla.
Wacha nitumie Yahshua kuzaliwa, lakini si hivyo. Kabla ya year zero. Hiyo ndio the correct position. Tuko pamoja? Lakini sasa tuna understand Yahshua alizaliwa hapo around year zero. So kabla ya Yahshua kuzaliwa dunia ilikuwa miaka ngapi?
36, 61.
3661.
Yes. So wakati calculation ilianza hapo 3661 ndio alianza kuhesabu mwaka ya kwanza ya 19 year cycle. Sasa saizi tuko cycle ya 300 and
6.
tuko cycle ya ngapi?
3.
305, na ndio hapa tuko 5786 ambayo ni mwezi wa Av, mwezi wa Av date 25. So next year itakuwa leap year ambayo itaanza Tishri. Tishri ni like 2 months from now. Tuko pamoja? Mwezi wa 7. Sasa hizi tuko mwezi wa 5, so tutakaa mwezi wa 6, alafu mwezi wa 7 Tishri, hapo ndio tutaruka mwaka ikuwe 5787 kutoka 56 5786. Tuko pamoja? Kwa hivyo tuko cycle ya ngapi tangu kuumbwa kwa ulimwengu? Cycle ya 305 ya 19 years. Cumulative 305 times 19 years inaweza kukuleta karibu na 3661. Asante sana. Next slide ndio tumalize. Naona wakati wangu umeisha. Mwalimu nisaidie dakika 5. Mratibu, dakika 5 tu tumalize. So next slide inasema nini? Hii ni kuonyesha kwamba mwanzo wetu wa mwaka kama Wamasihi ni Nisan, kwa sababu hapo ndio Pasaka iko. Lakini katika Israel official calendar inaanza Tishri. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani inaanza Tishri? Hiyo ni swali rahisi. Kwa sababu gani? Ningekuwa nasikia chorus. Kwa sababu gani? Juu ni creation. Hapo ndio time ilianza kukua calculated. Hapo ndio uumbaji ilianza. Uumbaji iliisha hiyo tarehe 1 Tishri, year 1 of the Hebrew calendar. Tuko pamoja? So before creation ama before your day of rest ama before mwanadamu aumbwe, the time that was before it is not included in the calendar. Hebu tuelewane hapo. Ati ile wakati hata ile yenye Elohim alitumia hizo siku 6 haiko included. Kwa nini? Kwa kalenda. Yenye iko included ni mahali mwanadamu Hiyo siku ya sita, na haikuhesabiwa hata hiyo, sidhani ilihesabiwa. Yenye ilihesabiwa sasa ni Sabato, alafu sasa ndio ikaanza kuhesabiwa time. Sijui kama tunaweza rudi mpaka hiyo. Hii kalenda inaweza tuonyesha ama Google, hebu enda kwa AI waulize, when was first Tishri 1? Which day of the week was first Tishri 1?
Mm.
AI inatusaidia because tutashinda tukicalculate vitu mingi, but inaweza kukuambia which day was first Tishri 1 36 61 BCE. Nasema ni ilikuwa siku gani? Ama ileti ama inasema ni controversial. Nani amepata? Eh?
Inafikiria.
Bado inafikiria?
Nasema thinking.
Sawa. Wakati inafikiria, wewe kumbuka kwamba civil year inaanza Tishri na inakuanga holiday in Israel inaitwa Rosh Hashanah. Alafu Nisan ndio tunaanza Pasaka, na hiyo ndio Wamasihi sana tunaangalianga.
Hii yangu inaleta.
Inasema ngapi? Ilikuwa siku gani?
Inasema it is the first month in the Hebrew calendar. Inasema
Okay.
I think lazima pia uipee mwaka.
Lazima uipe mwaka.
Mm.
Sawa. I think but ni ile wakati mwanadamu aliumbwa. Unaona ile siku yenye mwanadamu aliumbwa, hapo ndio sasa time ilianza kuhesabiwa kulingana na the biblical calendar, which was I think after mwanadamu ameumbwa, because aliumbwa akiwa wa mwisho siku ya sita, now time started to be counted. Hiyo ilikuwa zero, time started to be counted the first Sabbath. Hiyo sabato ya kwanza hiyo ndio ilikuwa first Tishri 1 ama 7th October 3661 BCE. 7th October 3661 BCE. Tuko pamoja? Next slide. Tutaona umuhimu ya hii kalenda yetu ni gani? Kwamba inalingana na wakati, pia holiday zetu ambazo ni Pasaka na kumkumbuka Yeshua, hatutapotea kwa sababu iko exactly mahali Yeshua alikufa, ndio wana wa Israeli walitoka Egypt, na kwa hivyo hata tukikumbuka wakati huu tuko sure hiyo wakati ndio ambayo iko commanded na maandiko matakatifu, na pia iko na history, inatupea historia mzuri ya kufuata, hata huwezi kuwa confused ama kukuwa na maswali mingi. Next,
Ulikuwa umeuliza aje? Nimeona kama imejibu.
which day was first Tishri? Which day of the week was first?
Day 6 of creation.
Day 6 of creation.
Mm.
So I was wrong nikisema Sabato. Kwa hivyo ilikuwa day 6 of creation, which is the day that man was created. Tuko pamoja?
Mm.
So wakati hii kalenda inaanza wakati mwanadamu alipoumbwa, na tunajua mwanadamu alikuwa wa mwisho kuumbwa. Tuko pamoja? So there is no confusion about it. When man was created, time started. Kwa sababu Elohim doesn't have time. Tuko pamoja? Elohim is timeless. So before man, everything else is timeless. Comparison with other calendars. Next. Hii ni tushajua. So Hebrew calendar, we respect the sun, moon and the sun. Ati itakuwa inapea heshima ama imefuatilia venye jua linaenda, venye mwezi inaenda na venye nyakati zinaenda. Na hiyo ndio ilikuwa nia ya Elohim. Alitupatia mwezi na jua ili tuweze kuangalia wakati ama kuzitumia kuweka wakati wetu. Na amri hii imetoka mbinguni. Waislamu wako na kalenda, hawana? Si wako nayo? Lakini Ramadhani yao unaweza ipata hii mwaka iko mwezi wa 7, next year iko mwezi wa 6, next year iko mwezi wa 5. Inaenda ikikaribia January, si ndivyo?
Mm.
So why is that so? Because wao wanachukulia new moon kama the only authority. Hawaangalii jua na hawaangalii nyakati. Wamepotea ama hawajapotea? Wamepotea kwa sababu wataenda wakipunguzanga. Hata ukiangalia labda mwaka yao iko nyuma kidogo, kwa sababu wana lose almost a month every year. Tuko pamoja? Asante sana. Gregorian calendar iko na shida gani? Hiyo inafuata nini? Jua peke yake. Wao wanaangalianga jua peke yao, hawaangalii mwezi. Ndio utaona mwezi kama hii ya August ilianza wakati mwezi ni full huko, which is against the word of Elohim that you must see new moon for you to begin a month, a new month. Kwa hivyo kwa sababu ya hivyo wako kinyume na maandiko matakatifu. Yes, wako kinyume na maandiko matakatifu. The other thing is mwaka yao inaanzanga lini?
January.
January. So wakianza mwaka January, shalom. Katika Biblia ama katika maandiko matakatifu ama hii Hebrew calendar, January inakuanga mwezi gani? Tukumbuke kwamba Abib inakuanga hapo March, April. Kwa hivyo January ni mwezi wa 11. Mwezi wa 10 wa Biblia ya Kiebrania. Kwa hivyo wakianza kalenda yao mwezi wa 10, wamepotea ama hawajapotea? Wamepotea. Tuko pamoja? Na tutaona hapa mbele kidogo venye walifikia hapo. So Daniel 7 verse 25 inatuambianga, naye atanena kinyume chake aliye, si ndivyo?
Yes.
Kwa sababu atawadhoofisha watakatifu na atabadilisha nyakati na sheria, times and laws. Yani atabadilisha nyakati hizi, nyakati ambazo sisi tunafuatilia, wao walishabadilisha kitambo kwa sababu ya nia zao wenyewe, wapoteze ulimwengu. But sisi tukijua kwamba tuna lile neno la ukweli, tunafaa kulifuatilia na kuandamana nalo. Atabadilisha nyakati na sheria, naye ati na hao watu ama watu watakatifu hao watapeanwa kwake kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Sio tunajua ni 1260 days. So ni nani alikuwa anakandamiza watakatifu wakati wa 1260 days? Ni Mrumi kupitia kwa kanisa la
Katoliki.
Katoliki. Kwa hivyo hao ndio wamebadilisha hii sheria na nyakati, na ndio tuko in a very bad confusion right now. But tunatumianga hiyo kalenda tu juu tutafanya nini? Ndivyo? Ili ujue utaenda kazi lini ama mshahara yako inakuja lini, lazima ukumbuke tu ni tarehe fulani mwezi gani ya Gregorian calendar. But for religious reasons ama for religious purposes ama kwa ajili ya sisi kuandamana na Elohim katika mambo ya kiroho, lazima tuandamane na kalenda ya Kiebrania. Asante sana. Next slide inasema nini?
Before tuende next, hapo hapo nyuma kidogo, hapo kwenye tumeona hapa 3661 before Common Era. Ukiadd hiyo 26 inafaa itulete to 5786. Kwa hivyo basi hapo ni kama kuko na error, inafaa kuwa 37
Kuna error.
3761.
37 what? 3761.
3761. 3761, not 3661.
3661 iko na difference ya 108.
108 years. Now, I think nilikuwa nimeona explanation ya that kind of calculation, but inafaa kutuleta mpaka hii mwaka. If you add 5786,
You build.
5786 plus 26, 2026. Umeongeza 2026.
Mm.
So we are missing 100 years, a whole 108 years.
108.
I think I'll go and find out, then nitakuja kuambia. I think that was an oversight on my side. There's an explanation for that. Nitawaletea, nitakuja kuelezea. Next. Comparison with other calendars, hiyo tushafanya. So tulikuwa hapa kwa Roman calendar. So origin ya Roman calendar hii ambayo tunatumia, ambayo saizi inaitwa Gregorian calendar after Pope Gregory ambaye alikuwa Pope 1582. Origin yake ilikuwa kwa mtu alikuwa anaitwa Romulus. Na Romulus ndio the city of Rome imekuwa named after. Ilikuwa 753 BCE. Na kalenda yake ilikuwa na miezi 10, ndio hiyo. Na hii miezi 10 ilikuwa named after Martius ambayo ni god of war, Mars. Aprilis ilikuwa ni ka festival fulani hapo walikuwa wanafanya. Si festival. Actually Aprilis ilikuwa the beginning of their months as well to them. So inamaanisha the first one ama the beginning. Alafu kuna May ambayo ni a name of a god. Junius pia ni a name of a god if I'm not wrong. Sasa ukianza kwa Quintilis inamaanisha 5, Sextilis 6, September ni 7, October ni 8, November ni 9, December ni 10. Na ukiangalia hii miezi hii imebakishwa na ilikuwa inaandamana vizuri na kalenda ya Hebrew. Mpaka wakati sasa walikuja wakaongeza hii miezi mbili hapa, wakaiweka ikuwe mbele ya hizi miezi. So venye waliongeza hii miezi mbili hapa, utapata kwamba sasa mwezi ya kwanza wakaita January after a two-faced god anaitwa Janus. February ni ka festival fulani hapo hivi yenye walikuwa wanafanya, but ni pagan festival, na wakaifanya ikuwe either 28 or 29 days. Alafu hizi zingine wakaziacha, Martius, Aprilis, May, June, July. Alafu sasa hapa kulikuwa na emperor alikuwa anaitwa Augustus, na yeye akajipea mwezi yake. Actually hata hapa hivi Julius ni Julius Caesar, na yeye akajipea mwezi yake. So Augustus Caesar, Julius Caesar wakajipea miezi yao hapa, hizi waka retain. So ilikuwa kalenda
Caesar Augustus.
emperor alikuwa anaitwa Augustus Caesar, alitawala hii miaka ya 8 BCE, na hii ndio ilikuwa modified by Julius Caesar at 44 BCE. Tukakuja kwa modified from. So Julius Caesar ndiye alikuwa ametengeneza hii ya 44 BCE, alafu Augustus Caesar akakuja akamodify in 8 BCE. Hapo around mahali sasa tukingojea Yahshua azaliwe. Pope Gregory in 1582 akakuja sasa akamodify hii Julian calendar, akaiweka, akatoa siku 10 between October 5 to 15, 1582. So hii mwaka ya 1582 hapo mahali alifanyia hiyo modification alitoa siku 10. So hata ukiangalia calendar, hata ukiangalia hii Google Calendar urudi to 1582, the year 1582, utapata ina miss day,
6,
ni day what?
6 to 14.
Day 6 to day 14 zina miss. So date 5 ikakuwa date 50, date 15. So utapata ikuwa 1 2 3 4, then 15, 16, 17. It misses 10 days. So hii authority ya kutoa siku kutoka kwa calendar sijui alitoa wapi, but hivyo ndivyo alifanya. Na akasema ati leap year itakuwa inakuja after every 4 years, but ita exempt zile miaka ambazo zinaisha na 00. Tuko pamoja? Kama 2000 ilikuwa leap year? It was not, but it is divisible by 4. Shalom. This is new information. Hebu angalia kama 2000 was leap year. Now also ile miaka ambayo haiko divisible by 400 kama 1600. So the year 1600 hata kama iko divisible by 4 was not a leap year. Unaona hizo modifications zenye zilifanywa na wanadamu?
Na 29 days February, so it was a leap year.
It was a leap year, that is 2000.
Yeah.
I'm not sure about it, but that is how he calculated. Decreeing one leap year every 4 years, except those ending with 00 and not divisible by 400. Oh, okay, so 2000 was a leap year because it ended with 00
But it is divisible by
and it was divisible by 400.
400.
But which year was 1900, the year 1900? It's not divisible by 400, sivyo? But it ends with 00 and it is divisible by 4. So that was not a leap year. Was 1900 a leap year?
No.
Yes. So 1900 was divisible by 4, but it was not divisible by 400.
400. Yeah, so it is not a leap year.
So it could not be a leap year. So kuna hizo rules zenye alitengeneza hapo ndio zialign na ile jua, the sun cycle ambayo inachukuanga 365 and a quarter days kulingana na scientific calculation ama wanazitanga aje? Astronomical calculations. Astronomical calculations. Wacha tuende slide ya mwisho tumalize. So these are the time zones according to the current calculation ama the scientific calculations na venye wanadamu wamejitengenezea masaa. Tuko pamoja?
Yes.
So tunatumianga kitu inaitangwa GMT, Great Meridian Time.
Time.
Na Great Meridian Time ama GMT 0 ni hii line yenye iko hapa. So ukienda side ya west ya hii line, masaa zako zinaongezeka mpaka around 12. Lakini ukienda towards the east, masaa zako zinapungua mpaka 12. Tuko pamoja? So kuna Great Meridian Time na kuna International Date Line. So hapa ndio siku inaanza according to the world standards. For them wamefanya time ikue si kitu ambayo ati Elohim anaweza sema, wao wanaweza weka anything according to how they decide. So wameweka siku inaanza at this place. Unaona wakati jua imepatikana ama imeonekana hapa towards the east. Hapa ni huko side za east kabisa. Australia hata ndio inakaribia sasa this international dateline. So ukipata watu wa Australia wanaanzanga siku kabla sisi tuanze. Nadhani Deacon umekuwa na session na watu wa Australia saa ngapi? Inakuanga asubuhi ukiwa hapa, lakini kwao ni saa ngapi? Saa 10 ama saa 8 huko. So kwao siku ilianza mapema kwa sababu siku yao inaanzanga hapa wakati jua imechomoza. Na hapa ndio according to standards siku inaanza, that is the world standards. By the time tunafikiwa hapa ambayo ni plus 3, hapa ndio Kenya iko. By the time tunafikiwa hapa, masaa yenye wao hiyo masaa yenye wao watakuwa itakuwa like 9 hours earlier than us. Australia iko na 3, Australia iko na 3 time zones, iko na minus 10, minus 9 na minus 8, na sisi tuko minus 3. So kama kuna mtu mwenye ako huku kwa minus 10, yeye atakuwa ahead of us by 7 hours.
7 hours.
Yes. Na kama unatoka hapa unaenda US, Shalom. Kama unatoka hapa unaenda US na umeanza safari yako tuseme saa 1 asubuhi. Okay? Hiyo saa 1 asubuhi in US, tuseme like New York ambayo iko plus, I think ni plus 5. Is it plus 5 ama ni plus 1? Mahali hapa hivi. New York ama tuseme Texas ambazo ziko huku katikati. So time zone ya US ni kama 4. Kuna hii plus 4, kuna plus 5, kuna plus 6, kuna plus 7 na plus 8. So iko na time zones nyingi. So wakati unatoka Kenya unaenda US, utakuwa hata kama wakati hapa tuko ni saa 1, US itakuwa 3, na tuseme hii ya New York ni plus 4. So wao Difference ya time yao na yetu ni kama 7 hours. So unaweza chukua kwao ni ukitoka hapa saa 1 kwao ni kitu saa 6 usiku. Yeah, saa 6 usiku. So wewe umetoka saa 1 hapa, umepanda ndege, hiyo ndege maybe inachukua sijui how many hours because ita connect huku. But kama ingekuwa inaenda direct, tuseme inachukua 7 hours. Wakati unatoka hapa saa 1, utafika kwao saa ngapi?
Saa 1 bado.
Saa 1 bado. Tuko pamoja? So that is how time is calculated right now, but don't worry much about that.
Lakini hata Afrika bado kuna hiyo variation.
Hata Afrika iko na blocks.
Ukitoka hapa uende Kigali, utoke hapa saa 1, ukifika Kigali itakuwa tu saa 1.
Bado itakuwa saa 1. Yes. That is, umeelewa hiyo kitu?
Siku hazitakuwa zimesonga.
I think Mama Zak ndiye alikuwa ameuliza hiyo swali, mbona una gainingi time ama ku lose time sometimes because of the standards zenye zimewekwa na wanadamu. Si ati haujaongeza masiku, umeongeza. Wewe umeongeza, but time bado iko ile stagnant.
Lakini jua si itakuwa bado.
Kwa hivyo siku hazisongi.
Si jua kama ni asubuhi itakuwa asubuhi bado.
Jua bado itakuwa. Kama ni asubuhi itakuwa asubuhi. But ni venye by the time sasa unajua inakuanga mzunguko ya dunia.
Yeah.
So by the time hiyo mzunguko inafikia dunia, watu wa US ndio hiyo difference in time. Kwetu itufikia mapema, lakini kwao sasa ndio inafika wakati una arrive, wakati unafika. Confusing.
Kwa hivyo unatoka hapa jioni kama leo Sabato, unafika
Kama utachukua 7 hours, New York utafika jioni Sabato.
The same same time.
utafika tu Sabato.
Sasa
Uache hapa tukifunga Sabato, kufika upata wamefunga.
nani ako na swali? Mwalimu, nimechukua muda wako mwingi sana. Wacha nimalizie hapo. Ama mratibu. Nani ako na swali lingine kuhusu Hebrew calendar? Ndio tulikuwa tunaangalia leo. At least understand why we do Passover on March, April. Ukipata hiyo, the lesson of today is home. Hizi vitu zingine za calculation na nini na nini si important sana. They are tools to help us to know that. But as long as you can explain why Passover is on 14th of Abib and it falls between March and April when barley is ripe, you are home and dry. Na Elohim atubariki. So those two.